Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika kipindi kizuri cha mafundisho ambayo yanapatikana katika YouTube channel hii yanayoletwa kwako nami Mchungaji Richard Mmassy. Ninakukaribisha sana. Leo hii tutakwenda kuangalia uchambuzi juu ya wimbo Tenzi namba 9 katika kitabu cha Tenzi unaosema Yesu Kwetu ni Rafiki. Kabla tujaendelea, basi nitakwenda kuomba. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa ajili ya kutuleta mahali hapa tena. Asante kwa ajili ya mafundisho haya ambayo Mungu umeandaa kwa ajili yetu. Tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi ukituhudumia katika mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha sana. Lakini kumbuka kwamba uchambuzi huu unakuja kwako baada ya maombi maalum kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elibariki Masunsu, na ninajua kwamba utafuatilia mafundisho haya kwa sababu uliomba tuweze kuyachambua. Mungu akutunze, akubariki na uendelee kujifunza pamoja nasi mahali hapa. Basi wakati huu takwenda kufungua wimbo Tenzi namba 9. Tenzi namba 9 tuweze kuona maneno yake kabla tujaenda kwenye uchambuzi. Wimbo huu unasema, Yesu kwetu ni rafiki, wamiwa haja pia, waambiwa haja pia, tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimuomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, hunayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, kuambata mikononi, dua atasikia. Haya ndiyo maneno yaliyotungwa katika ushairi wa wimbo huu, na kitu cha msingi hapa cha kujua ni kwamba mwandishi wa wimbo huu ama mtunzi ni mhubiri ambaye anaitwa Joseph M. Scriven. Wimbo huu ni ushairi uliotungwa mwaka 1855, na nia na malengo ya kuandika huu wimbo kwa mtunzi huyu ambaye ni Joseph Scriven ni ili kumfariji mama yake ambaye alikuwa akiishi Ireland. Alikuwa akiishi nchi mbali pamoja naye. Nchi ya Ireland, wakati Scriven alikuwa anaishi Canada. Kwa hiyo ni nchi mbili tofauti. Kwa hiyo aliuandika huu wimbo ili kumtia moyo mama yake, ili kumfariji, ili kumwelekeza tumaini lilipo. Lakini Joseph Scriven aliutangaza wimbo huu kwa umma baada tu ya kuutunga, na mwaka 1880 ndipo wimbo huu ulikubalika na kupokelewa na watu wengi. Ndipo ulipoingia kwenye viwango vya kusikilizwa na kutumika sasa hata katika nyimbo kama nyimbo katika ibada. Kwa hiyo wimbo huu una maana gani sasa kwetu? Wimbo huu ni wa kufariji. Hata wapendwa wetu wanapokuwa mbali, wanapokuwa katika mazingira magumu, wanapokuwa katika matatizo, ni wimbo mzuri wa kuwafariji. Ni wimbo mzuri kwa ajili ya dedication. Kwa hiyo hata umbali ukiwepo kati ya watu na wapendwa, haifai kufa moyo. Wakati wote ni kuendelea kumtumaini. Tumaini letu tuliweke kwa Bwana, tuliweke kwa Mungu Baba, tuliweke kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tukiomba kwa Baba, maombi yanasikia. Yaani maombi yoyote ambayo tunayapeleka kwa Baba kwa jina la Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, haya maombi yanasikiwa na yanajibiwa. Lakini pia hakuna awezaye kutuhurumia na kujua tunakopita ila Yesu peke yake. Yesu ndiye anayejua undani wako. Yesu ndiye anayejua kuamka kwako na kulala kwako. Yesu ndiye anayejua njaa yako. Mtu mwingine unaweza kumwelezea akaichukulia katika usahihi, akaichukulia katika juu sana, katika chini sana. Kwa hiyo anayejua dhiki yetu ni Yesu Kristo peke yake, na yeye ndio wa kumweleza. Lakini pia tunakosa nguvu, Tunapokosa nguvu, tunapodharauliwa na dunia, kwa sababu dunia, mahali hapa duniani si petu, mahali hapa tunapita, mahali hapa hatuna mji udumuo, mahali hapa kuna mkuu wa ulimwengu ambaye ni Ibilisi na Shetani. Tunapokuwa tunadharauliwa, yeye ambaye ni Yesu hutushika mkononi na dua zetu anazisikia. Kwa hiyo wa kumtumaini ni Yesu peke yake katika maisha yetu yote. Kwa hiyo Joseph Scriven anajaribu kumweleza mama yake ya kwamba tumaini la kweli linapatikana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata sisi tunapokwenda kuwafariji ndugu zetu walioko mbali, walioko katika matatizo mbalimbali, ni lazima tuwajenge katika kuwaambia ya kwamba faraja ya kweli, huruma ya kweli, msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu peke yake. Wala hakuna mwingine awezaye kutuhurumia kama afanyavyo Mungu, kwa sababu yeye anatupenda. Alikufa kwa ajili yetu huyu Yesu. Kwa hiyo ni lazima tumtumaini yeye peke yake. Kwa hiyo hebu naomba tuangalie pia andiko hili katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: na himidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni ahimidiwe, atukuzwe, asifiwe, kwa sababu yeye ndiye atufarijie. Na anapotufariji basi na sisi tunaweza tukawafariji wengine. Kama alimfariji Joseph Scriven, basi Joseph Scriven naye ameweza kumfariji mama yake ambaye alikuwa nchi ya mbali Ireland. Na sisi basi ambao tumefarijika, basi tunaweza tukaenda mahospitalini, tukaenda tukawafariji. Wimbo huu ni dedication, ni wimbo wa kuwatakia watu baraka, wa kuwatakia watu faraja, wa kuwatakia watu wainuliwe ili wakapate kuweza kuyamudu yale mazingira magumu wanayoyapitia kwa wakati husika. Kwa hiyo basi tumeona kwamba mtunzi wa wimbo huu ni Joseph Scriven, lakini utunzi ulifanyika mwaka 1855 na miaka 25 baadaye, yani kufikia mwaka 1880 ndipo huu wimbo ulipokuwa rasmi kwa umma. Lakini pia ni lazima tuweze kujua kiini cha wimbo huu kwamba tumtegemee Yesu Kristo kwa ajili ya faraja. Tutafarijiwa na Yesu Kristo, tutafarijiwa na Bwana, tutafarijiwa na Baba. Lakini pia